Baada ya Lili kuanguka na kuzimia, mama yake akamkimbilia pale chini na kuanza kumtikisa huku akimuita Lili, Lili. Ndonge akauliza, kwani imekuwaje? Mama Lili akasema, sijui, tumpeleke hospitali. Ndonge akasema, ngoja nimuite Lazaro tusaidiane kumbeba. Basi Ndonge akaenda sebuleni kumuita Lazaro, akamwambia, shemeji, njoo, kuna shida kidogo. Lazaro akamfuata Ndonge, wakaingia mule chumbani kwa Lili. Walipoingia, Lazaro akauliza, vipi, imekuwaje? Mama Lili akasema, tulikuwa tumesimama hapa tunaongea, ghafla tukashangaa mtu kaanguka. Alikuwa amekaa sakafuni huku ameegemea ukuta. Ghafla tu tunashangaa akaanguka, tumbebe tumpeleke hospitali. Lazaro akasema, ngoja kwanza tumpe huduma ya kwanza, tumpepee. Mama Lili akachukua upande wa kanga aliyokuwa amejifunga na kuanza kumpepea. Wakampepea kwa dakika kadhaa bila mafanikio. Mama Lili akasema, twendeni hospitali, tumbebeni, ngoja niite na hawa vijana watusaidie. Wakati Mama Lili anainuka ili aende kuita vijana, Lili akazinduka. Ndonge akasema ameamka. Mama Lili akarudi chini na kumuuliza, vipi, kwema Lili? Lili alipoona amezungukwa na mama yake Lazaro na Ndonge, akajiuliza vipi, lakini akakumbuka kuwa alisikia mazungumzo ya mama yake na Ndonge, halafu akaona kiza, kisha hakukumbuka chochote baada ya hapo. Lazaro moyoni akawa anawaza nini kinaweza kikawa kilisababisha Lili azimie. Akajiambia inawezekana ni mazungumzo kati ya mama Lili na Ndonge ndiyo yamepelekea hilo. Lazaro akasema kwa kuwa ameamka hakuna haja ya kumpeleka hospitali. Lazaro aliposema vile, ndiyo Lili akakumbuka vizuri kila kitu. Akakumbuka kuwa anatakiwa ajifanye chizi. Basi Lili akainuka na kwenda kusimama kwenye pembe ya ukuta, akajikunyata kama anaisikia baridi, kisha akawa anasema, njoo, njoo, njoo uone. Mama Lili akasema, sijui amepata shida gani, sijawahi kuiona hii hali hata siku moja kwa miaka yote 10. Lazaro akamwambia, mama, naomba tuongee kidogo. Mama Lili akamuuliza, nje? Lazaro akasema ndiyo. Basi wakatoka nje, wakamwacha Ndonge na Lili mule chumbani. Walipotoka wakaenda sebuleni. Lazaro akamwambia, mama, nilikueleza kuhusu hizi siku 3 kuelekea Lili kupona moja kwa moja. Vitu kama hivi ni lazima vitajitokeza sana. Atalia mara kwa mara na huku kuzimiazimia kwa hapa na pale kutajitokeza sana. Mama Lili akasema, okay, sawa. Sasa acha nikatafute namna nzuri ya kuzungumza na mumewe ili hii hali itakapojitokeza asishtuke. Ngoja niende naye juu nikaongee naye vizuri kabisa. Lazaro akasema, sawa, ngoja na mimi kuna vitu niviangalie kwa Lili. Mama Lili akasema sawa. Basi Lazaro na Mama Lili wakarudi chumbani kwa Lili. Walipoingia tu, Mama Lili akamwambia Ndonge, naomba uje juu tuzungumze. Mama Lili na Ndonge wakatoka wakaenda juu. Walipotoka, Lili akakaa chini pale pale kwenye pembe ya ukuta alipokuwa amesimama. Akamwambia Lazaro, siwezi, siwezi tena kuvumilia, bora nife. Lili akawa anaongea huku analia. Lazaro akamuuliza, imekuwaje? Hebu nieleze, nieleze haraka, watarudi sasa hivi hawa. Lili akasema, kuna vitu hata sio vya kueleza, ila mama yangu na mume wangu ndio walionitia ukichaa kwa miaka yote 10. Bado sijajua sababu, lakini nimewasikia wakisema walifukia fundo porini na kuna mzee ambaye inaonekana ndio walienda kunifanyia hivyo. Aliwaambia sitoweza kupona, labda hilo fundo lifunguliwe. Sasa wakawa wanaulizana, wewe umewezaje kuniponya? Wakaulizana au wamekosea masharti. Ndiyo nikasikia kuwa walipewa sharti moja ambalo ni wasifanye tendo la ndoa kawaida. Ndiyo nikamsikia mama akisema kuwa kwa miaka yote 10 hakuna siku waliyofanya kawaida, wamekuwa wakifanya kinyume na maumbile. Lili akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia kwa uchungu, huku mama Lili Akamweleza Ndonge maneno aliyoambiwa na Lazaro kuwa ndani ya siku 3 za kuelekea kupona moja kwa moja kwa Lili, hali ya kuzimia zimia itakuwepo sana. Ndonge akamuuliza Mama Lili, sasa tunafanyaje? Bastola hujui ilipo na tunapoelekea huyu atamponyesha Lili moja kwa moja. Akifanikiwa kufanya hivyo tutakuwa tumefeli sana. Mama Lili akamwambia hata sijui kwa kweli. Ndonge akamwambia sikia, dawa bado ni kumuua tu na inabidi kumuua leo, hatutakiwi kupoteza muda, ikiwezekana inabidi tumuue sasa hivi. Mimi nina bastola nyingine hapa, lakini inahitaji kumuua kwa kumvizia sana, sababu hatujui ile bastola ipo wapi, inawezekana akawa nayo yeye. Mama Lili akasema sasa sikia, ngoja niende nikamchungulie. Tulimwacha mule chumbani kwa Lili na aliniambia atakuwa mule, kuna kitu anaangalia. Ngoja niende kwa dirishani nikamchungulie ili nijue anafanya nini, halafu nikishajua ndiyo nije nikwambie, tumuite hata huku juu, tumpige risasi tumuue. Ndonge akamwambia sawa, nenda kamuangalie. Mama Lili akapiga hatua na kushuka chini. Huku chumbani Lazaro akawa ameshtuka sana baada ya kusikia alichoelezwa na Lili. Akamwambia Lili, du, kweli dunia imeisha. Sikia, kwa maongezi hayo ni kweli kabisa wao ndio waliokutia uchizi. Lazaro akaingiza mkono mfukoni, akatoa fundo, akamuonyesha Lili, akamwambia hili ndiyo fundo wanalolizungumzia. Lazaro akalitawanya vizuri kwenye viganja vyake viwili vya mkono ili kumuonyesha Lili vizuri. Huku dirishani Mama Lili hakuamini macho yake kuliona fundo viganjani mwa Lazaro.
MwambaFix.